Kwanza, Yesu akasema, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Narudia, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio ya kelele, sio ya maneno. Kama tungeelewa nguvu ambayo tunayo na uwezo ambayo tunatembea nayo, hakuna mamlaka ambayo inaweza kuzuia katika jambo lolote. Cha pili, akasema kwamba wanafunzi wakamuuliza, Bwana, utufundishe jinsi ya kuomba. Tuna shida moja kubwa sana. Kila mtu anaomba mambo yake, na kwa sababu tunaomba mambo yetu hatupati. Unajua kila kitu ambacho Mungu aliandika kuhusu wewe kiliandikwa kabla ya msingi ya dunia. Kabla hujaingia kwenye tumbo ya mama yako, Mungu alishaandika habari zako. Amesema mjumbe wangu kwamba Mungu pekee ni mwanzo na mwisho. Na Mungu akisema hakuna mwanadamu, hakuna mwanadamu, hakuna mtu yeyote anaweza kuibadilisha kile ambacho Mungu amesema. Kimeandikwa. Hakuna pepo, hakuna jini, hakuna kinyamkera, hakuna makata, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuzuia kile ambacho Mungu ametuandikia. Sasa muulize jirani yako, unajua Mungu alikuandikia nini? Hapa ni shida. Hatujui kile ambacho ni baba yetu. Mimi na huyu ni baba yetu. Mimi na huyu nini? Ni baba yetu. Umenielewa? Baba yetu. Mshike jirani yako, sisi baba yako. Ni baba yetu. Kimeingia? Ni baba yetu. Asante. Cha pili hapa baba. Inawezekana kwamba mimi nimeokoka 79. Tarehe 8 mwezi wa 7 nikaokoka. Saa 12:47 niliokoka. Kwa sababu gani? Nilifanya maamuzi. Sikuingizwa, niliamua mimi mwenyewe na akili zangu mimi mwenyewe. So ninajua kile ambacho nilifanya. Lakini kabla ya pale mimi nilikuwa mlevi mkubwa. Nilikuwa na baa yangu. Lakini jirani yangu pale alikuwa anasema, baba yule ana sura yako, yule anafanana na wewe, lakini mlevi. Lakini wewe Mungu sema ni baba yetu. Nikamwambia wewe, mimi na wokovu wakati ule ni mbali mbali, lakini naambia baba yako. Mimi na baba. Baba yangu yuko Karagwe. Sikumuelewa. Sasa Yesu akasema ombeni hivi nini? Baba yetu. Mungu anasema hapendi hata mtu mmoja. Hakuna hata mtu mmoja. Mwambie pia na adui wako Mungu anampenda. Kwa kiwango kile kile ambacho anakupenda wewe, Mungu anampenda na yeye. Ndio maana Yesu alikufa kwa ajili yake.
Baba yetu, Baba yetu, Baba yetu, Baba yetu. Cha pili akasema uliye wapi? Sasa jinsi ya kufika mbinguni. Umeona? Tunapo address Mungu lazima tujue tuna address yule ambaye yuko juu. Na kile ambacho kimeandikwa wapi? Kule juu. Ni haki yangu mimi niwe mzima. Ni haki yangu mimi niwe mzima. 2020 nilikufa. Nilikuwa na COVID. Aga Khan. Nilikufa tarehe 23 mwezi wa 12 2020. Nikaenda juu mbinguni, Mungu akaambia pale, hujamaliza kazi. Hujamaliza kazi, rudi. Rudi. Nimerudi Tanzania kwa sababu sijamaliza kazi. Baba yako uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme, ufalme, ufalme wako uje. Ufalme ni haki. Ufalme ni amani. Ufalme ni nini? Furaha. Mwambie usitafute furaha kule, iko ndani yako ufalme. Alafu anamaliza hivyo, anasema kwamba na mapenzi yako. Sikiliza, Mungu anakupenda, amekuandikia will tayari, ameshakuandikia mapenzi yake juu yako, ameshaandikiwa. Sasa anasema kwamba mapenzi yako yatimizwe wapi? Wapi? Hapa duniani kama. Sasa tunashangaa, tunaomba mambo yetu, hatuombi mapenzi ya Mungu yalishaandikwa, yale ambayo yameshaandikwa yafanyike hapa duniani. Kama tukianza kuomba hivyo, na kwamba vitu vitabadilika. Sasa kitu ambacho ninataka kumaliza kusema, tubadilike. Ndugu zangu, eneo moja tu, kwa nini Mungu hajibu maombi? Anasema kabla hujaomba samehe. Kabla hujaomba samehe. Sasa tumeumizwa, na naomba usema ukweli, na mimi pia nimeumizwa, lakini Yesu, nataka niwaambie ukweli, Yesu hangefufuka kama hangesema Mungu niwasamehe. Mungu hangejibu maombi yake. Lakini Yesu amepigwa, Yesu ametukanwa, Yesu amevuliwa nguo, yule ambaye ni Mungu. Lakini akasema Mungu wasamehe. Kwa nini? Hawajui. Hawajui. Sasa ninazungumza na nyinyi. Cha kwanza, tukitaka kuona nguvu za Mungu zinatembea, tuwasamehe. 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 Kwa sababu msamaha ndipo inakupa nguvu. Lakini kama hatusamehi, hakuna nguvu. Tunabaki tunaendelea kimwili. Tunabaki kuendelea kutafuta haki zetu kimwili. Baba, nataka kuambia Mungu yupo. Yupo Mungu aliye hai na nguvu zake zipo. Anasema hatushindani juu ya nini? Mwili na damu, hatushindani na mtu yeyote, wala serikali, wala nani, hatushindani nao. Tunashindana na shetani. Shetani mkuu wa anga. Samahani baba, dakika mbili nimalize. Mnaniruhusu dakika mbili? Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nataka niunielewe.
Wangapi hapa ni kama Petro kimbelembele? Najua hao maaskofu wote hao, wote maaskofu. Kama wewe sio kimbelembele, huwezi kuwa askofu wala huwezi kuwa mchungaji. Kila askofu lazima awe kimbelembele. Kila mchungaji lazima awe kimbelembele. Sasa lakini yule kimbelembele mwenyewe akakimbia. Akakimbia. Yule kimbelembele hakuamini kwamba Yesu amefufuka. Yule kimbelembele akajifungia ndani, akajificha. Na washukuru hamkujificha. Sasa Yesu akaingie kule ndani, milango zimefungwa. Milango zimefanywa, zimefungwa. Wakafikiri pepo. Mwambie jirani yako, wewe pia unawazia pepo tu, pepo, pepo. Kila kitu pepo. Nataka nikwambie kuna nguvu zingine ambayo zipo. Zinazopenya. Naomba tu nisikilize vizuri. Akamfungua macho ya nani? Ya Petro. Wakaelewa maandiko. Wakaelewa nini? Petro akasema, sasa akasema Yesu akasema nendeni kahubiri. Petro akaamua kukimbia kwenda kuhubiri. Akamshika, subiri. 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 Neno subiri watu hawataki. Tunataka kwenda kwa kimbele mbele. Subiri mpaka uvikwe. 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 Na nini? Na uweza, sio maneno. Uweza. Uweza wa nani? Wa Mungu. Efeso anasema vaeni silaha za nani? Sasa muulize jirani yako, umevaa za nani? Umeelewa? Tunataka kupigana na akili zetu. Hatuendi kwa Mungu, tunakimbia ndani siku 10, 20, tunaambia Mungu utuvike. Unapotoka pale sio wewe tena. Amekufunika. Amekufunika na kitu kingine. Unashangaa, unasimama, maneno mawili tu inabadilisha. Huna haja ya kufanya kama watu. Halo? Huna haja ya kufanya kama watu wa dunia. Sisi ni zaidi ya dunia. Siku moja nikaingia kwenye basi, nikaenda kuhubiri Kilombero. Nikamwambia Mungu, sitaki hata pepo moja likaja kwenye basi. Kuna jamaa mmoja akaingia, unamfahamu? Unamfahamu? Mimi nimekaa kule nyuma, nikamwambia Mungu, ninateka nyara hii basi. Usiku kucha sikulala, ninaomba. Nipande kwenye basi. Alipopanda tu kwenye basi, mimi niko nyuma, sijasema chochote. Akaangalia hivi chini. Tunayo uwezo wa ajabu, lakini hatuamini tunazo. Unajua kwa nini hazionekani? Kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya fulani amekuumiza, kwa sababu ya kuweka vitu moyoni. Kitu kimoja naombea, tuwasamehe wale wote ambao wamekuudhi. Tukiwasamehe, nataka nitangaze hapa, tutaona revival ambayo haijawahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Tutaona uamsho ambayo hatujawahi kuiona katika nchi yetu ya Tanzania kupitia nini?
Lakini ukiweka maumivu moyoni, ndiyo. Sikiliza, mama hazai. Mama ambaye ana mimba ndio anazaa. Na wakati ana mimba ana maumivu na ana uchungu, wengine hawana. Ndio maana nasema kupitia nyinyi mna uchungu. Kuna uamsho kubwa inakuja. Uamsho kubwa inakuja. Uamsho ambaye hajawahi kuonekana katika nchi hii linakuja. Lakini inategemea msamaha wako. Mwambie jirani yako nisamehe tu. Mwambie, nenda kwa watu wawili, mwambie nisamehe tu. Sijui nikufanyia nini, lakini nisamehe tu. Mtumishi, naomba unisamehe tu, unisamehe tu. Nimechukua muda yako, nisamehe tu. Tulia sasa. Namaliza. Namaliza. Nataka niseme hivi. Sikuja tu kama mwenyekiti wa CPCT. Nimebeba mzigo yenu pole pole. Nimeibeba mpaka hizo wiki mbili zilizopita waliruhusu kufanya maombi na kushirikiana kwenye ibada. Ndio maana hata wiki iliyopita mkuu wa wilaya alikuja, kwa sababu tunafanya vitu ambavyo nyinyi hamwezi kuona. Naomba tutulie. Nafikiri nasema hivi, mimi ni mwenyekiti, sio kitongoji. Kuna watu wanasema kitongoji. Mimi sio kitongoji, wala sio mtaa, wala sio kijiji. Mimi ni mwenyekiti wa taifa. Ninaomba nipe wiki hizi mbili. Ninasema hivi, serikali yetu inasikia, wanasikia. Mimi najua kwa sababu mimi nimekaa vikao nao, wanasikia na wanawajali. Hata jana nilizungumza na mkuu wa wilaya akasema ndio, napenda wao waabudu. Naomba, kuna kapepo pepo kinaruka ruka, sahau yale mapepo mapepo. Mungu anafanya jambo kikubwa na mtashangaa, mtashangaa. Muda Mungu ikifika utashangaa hali imebadilika. Akasema neno moja, kwa Mungu ni mwanzo na habadilike, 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 habadilike mpaka mwisho. Lakini kwa mwanadamu anaanza kitu afu kuna mwisho wake, kuna mwisho wa hii hali, kuna mwisho wa hii hali. So mimi sikutegemea kwamba nizungumze sasa, nilitegemea nisikie mahubiri ni ile na mimi pia kutoka kwa dokta, lakini nitabaki kusikia, siondoki, nasikia. Naomba tusimame, naomba uweke mkono moyoni, na wale ambao wanaangalia kwenye TV.